Mtazamaji wa chaneli yetu ya Nuru Edward TV, leo hii tumefika kwenye eneo hili la kitongoji cha Sajuro kwenye kata ya Oljoro namba 5 wilayani Simanjiro kujua kile ambacho kimejiri katika maeneo haya. Nuru Edward TV imekuwa ikijikita hasa katika swala zima la kuangalia changamoto zinazowakabili jamii katika maeneo mbalimbali. Na leo hii tumefika kwenye kitongoji hichi cha Sajulo ambapo wananchi wake walalamika swala zima la ukosekanaji wa huduma ya nishati na umeme, ambapo kwa sasa hali imekuwa tofauti kabisa. Hapa nyumba zote hazina umeme, lakini cha kushangaza laini ya umeme imepita juu moja kwa moja kwenda katika maeneo mengine, na wananchi hapa hawana huduma ya umeme hadi sasa, kitendo ambacho kinalalamikiwa kwa muda mrefu. Wananchi wanasema kwamba hakika umeme ndio chanzo kikubwa cha maendeleo ya wananchi, lakini kwa sasa hapa umeme hakuna, hawana huduma ya maji safi na salama, na hawana pamoja na huduma ya upande wa miundombinu barabara, na imekuwa tatizo kweli kweli, na wananchi wanapaza sauti zao kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa amekuwa akijikita hasa katika swala zima la maendeleo ya wananchi katika maeneo mbalimbali. Huduma za maji safi zinaboreshwa, huduma za umeme zinarejeshwa, pamoja na huduma za miundombinu kwa maana barabara zinaboreshwa. Lakini wananchi wa kitongoji cha Sajulo kilichopo kwenye kata ya Oljoro namba 5 wilayani Simanjiro, bado hali imekuwa tofauti kabisa na maeneo mengine. Hivyo wananchi hao wanapaza sauti zao kwa Mheshimiwa Rais wapate huduma ya nishati ya umeme, ambao kwa sasa laini imepita moja kwa moja hapa kwenda maeneo mengine, lakini hapa huduma hawana. Hivyo naomba wateremshiwe hapa transformer ili waweze kupatiwa huduma moja kwa moja kutoka maeneo haya. Lakini pia kama haitoshi, wataka wapate huduma ya maji safi na salama, na imekuwa tatizo, wanachukua punda kupata maji maeneo mengine na kuhatarisha usalama wao nyakati za usiku na hata jioni, wakati mwingine wanachukua muda mrefu kutafuta maji ya safi na salama, na mwisho wa siku pia naambulia maji ambayo si safi. Lakini pia mbali na hayo, wananchi wa Sajulo wanalalamikia swala zima la miundombinu, barabara nayo ni mbovu, haijafanyiwa ukarabati wa aina yote kwa miongo mingi sasa, ingawa inasemekana pia halmashauri inatenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa barabara, lakini wananchi hawa wanasema barabara hizo inakuwa ni nyimbo tu katika maredio na katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa sasa wananchi hawa wanapaza sauti kuhitaji huduma hizo za umeme pamoja na maji safi pamoja na barabara. Lakini kama haitoshi, pia tumemtafuta mwenyekiti wa kitongoji hicho cha Sajilo ambaye ameingia takribani wiki kama miezi 3 iliyopita hivi sasa kuanzia mwaka jana, na sasa ameanza kushika madaraka haya, naye pia atazungumza machache jinsi gani anafahamu mradi huu wa maji safi na salama, lakini ilipoishia swala zima la tatizo hili la umeme. Hivyo kwa sasa wanakuja kwenu wananchi wa Sajulo kuzungumza moja kwa moja. Nikiripoti kutoka eneo hili la Sajulo kwenye kata ya Oljoro namba 5 wilayani Simanjiro, mimi naitwa Yakub Sima, nikukaribisha kufuatilia chaneli yetu ya Nuru Edward TV ili kupata taarifa zaidi. Karibu wananchi wa Sajulo wanapaza sauti zao, wasikilize.
Kigingi hichi unachokiona hapa ni nguzo ya kupokelea umeme baada ya kutoka kwenye nguzo iliyoko pale kanisani, na baada ya kutoka hapa inaelekea kwenye maduka yaliyoko hapa barabarani tunakoelekea. Kwa hiyo hichi kigingi ni line, ni nguzo ya pili kutoka kanisani. Kwa hiyo hii ni alama ya nguzo ya umeme ambayo itakayokuja kusimikwa mahali hapa.
Kwa majina naitwa Muhammad Ramadhani, ni mkazi wa kijiji cha Losinyai, kitongoji cha Sajilo. Hapa katika kitongoji chetu cha Sajilo ni umeme. Umeme umetuathiri kiasi kikubwa sana. Ukiangalia kitongoji chetu hichi hakina umeme. Tunatamani umeme ungewepo, tungewekewa hata mashine, tungeweka mashine za kuchomea umeme tupate riziki, tungetengeneza madirisha, milango, vijana wengi wa sehemu hii wangepata ajira. Lakini sasa hivi umeme imekuwa changamoto, vijana wanazagaa mitaani, hawana ajira yoyote, lakini chanzo ni umeme tu. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais atuangalie wananchi wake wa kitongoji cha Sajilo na waziri wa nishati ya umeme atusaidie tupate umeme, maana tuna kero ya umeme katika kitongoji chetu, na maji ndo asilimia kubwa inatutesa sana. Haswa haswa maji yenyewe tunauziwa ndoo 700 mpaka 1000. Hiyo ni kero ambaye inatutesa chache.
Serikali ya kijiji imewambia taarifa gani juu ya swala zima la upatikanaji wa umeme?
Serikali ya kijiji ilituambia umeme utakuja muda sio mrefu. Kama kuna miezi kama miwili hivi ya nyuma hapa walikuja watu wa umeme wa TANESCO wakapima pima tu wakaeka vijiti alama za umeme, wakatuambia baada ya siku 3 umeme utakuja, wataanza kuchimba, wataanza kuchimbia nguzo za umeme watuwekee nani umeme, lakini zoezi hilo halikufanikiwa mpaka leo hii. Ni mwezi wa 3 hamna kilichofanyika, mambo yamesimama kimya.
Naitwa Haziza Huseni Amiri, napatikana kitongoji cha Sajilo. Wetu sisi ni maji, umeme, hospitali. Umeme umetupita hapa, umeenda Kilombero, wakasema umeme natakiwa vijiji, lakini vitongoji hawatapata umeme kwa haraka. Lakini wamekuja wametuwekea nguzo nini sijui hivi alama za umeme, mpaka leo hawajarudi.
Alama.
Tunaafektika, tunahitaji umeme jamani, Mama Samia tusikie. Wamama tunateseka kupitia hospitali, wamama tunateseka, watoto wanakufa na maji kwa sababu maji hakuna. Maji vitongoji vyote vina maji, lakini kitongoji chetu sisi hakina maji.
Yangu naitwa Sinyati Tai Matanguri. Shida kubwa sana Kereki, shida ya maji Sajilo, shida ya maji pamoja na umeme. Watoto wanateseka sana, pamoja na ingine barabara ni mbaya sana, ndio maana hata saidi tupati maendeleo, ni barabara ingine mbaya sana.
Naitwa Jamila Ahmadi Ngasa. Jamani, sisi kero yetu hapa kubwa ni maji kutoka Sajilo, yaani barabara hatuna, umeme pia hatuna, shule naye pia hatuna. Kama jana tulitaka kudondoka na gari kwa sababu nani barabara ni mbovu. Yaani hapa kero yetu sana sana ni maji na barabara na umeme.
Viongozi wa vijiji wanawaambiaje katika hilo?
Viongozi wa nani wa vijiji walipata taarifa, lakini sasa ndio hivyo wanasema sijui wanafuatilia sijui wanafanyaje, hata si hatuelewi.
Kijiji chenu. Athari zake zikoje katika upande wenu?
Yaani athari tunapata nyingi sana, watoto saa ingine wanaenda na maji.
Tanzania.
Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji wa Sajilo. Tuna shida sana ya umeme. Wamekuja kupima kwenye kitongoji chetu, wameweka tu ramani za nguzo, yaani zile beacons, lakini umeme bado, nguzo bado haijafika. Kwa hiyo tuna changamoto, tunahitaji sana umeme. Changamoto nyingine ni maji. Tuna shida ya maji kwenye kitongoji chetu. Wafadhili walikuwa wanafanya kuleta maji huku vitongojini, bado hajaweza kufikisha, na bado wana kitongoji bado wanaumia na shida ya maji. Nyingine changamoto ya barabara. Barabara yetu kweli tuna changamoto ya barabara. Barabara yetu sio nzuri, tunahitaji sana ukarabatiwa, kutengenezwa, haijachongwa, haina ubora yoyote. Kwa hiyo hizo changamoto tunakutana nayo kwenye uongozi wetu na tunahitaji msaada kusaidiwa. Kwa kufikia hapo, haya yote tunayokutana nayo, tunaomba viongozi wa ngazi za juu aweze kutusaidia hiyo changamoto hiyo ya kitongoji.
Mwenyekiti, umeingia madarakani mwishoni mwaka jana 2024. Ulipofika kwenye ofisi yako umekuta kuna kumbukumbu zote kuhusiana na swala zima la mradi wa umeme ama mradi huo wa ukarabati barabara pamoja na maji, ama pengine umekuta ofisi iko tupu?
Sijakutana na mradi yeyote, nimekuta tu ofisi iko tupu. Kwa hiyo tunaanza kutengeneza mradi kama hizo. Kama mwaka jana walikuja kupima hizo sehemu za nguzo, hizo line za nguzo ndio nilikutana nayo, na maji iliyofika sehemu ya kijiji ya custom bado hajaweza kukabidhi, na baada ya maji tunayasubiri mpaka hadi sasa hivi hatujaweza kuyapata. Tunaomba msaada kama huo, wananchi wapate msaada hiyo kwa ajili ya kuendelea na maendeleo zao za vijiji.